Sehemu ya 49. Ni jambo jema kumsaidia mtu anapopatwa na matatizo. Wengi hukimbia kuogopa kutoa msaada kwa kuona ni mzigo. Mpendwa wangu, jiepushe na tabia kama hiyo. Tenda wema bila kujali malipo. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni Jan Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea, tujikumbushie tu sehemu ya 48 tulipoishia. Sehemu ya 48 tumeona Maria alipoenda hospitali kumpelekea chakula mgonjwa, alishtuka baada ya kumuona yule mgonjwa. Je, alishtuka baada ya kushuhudia yule ni mama Alex au ni vipi? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama Model Tiffa kujua nini kiliendelea. Pole sana Teddy, alisema Maria huku akisogea upande wa kichwa kumtizama mgonjwa yule aliyelala kimya akipumulia mashine ya oxygen. Mama yangu, alishtuka Maria punde tu alipoutazama uso wa mgonjwa yule. Teddy na mama Maria wote wakamtizama Maria aliyejishika kichwani. Maria alibaki ametoa macho yake kwa mshangao. Hakuamini alichokiona. Taratibu machozi yakaanza kumtiririka machoni mwake. Mama yake pamoja na Teddy walishindwa kuelewa ni kipi kinachomliza Maria kwa ghafla ya namna ile. Mama yake alimsogelea mwanae kisha kumvuta pembeni akamwambia, "Mwanangu, sio vyema kulia mbele ya mgonjwa. Utamzidishia matatizo." "Hapana mama, inauma sana jamani. Jamani, mama mkubwa atapona kweli?" alisema Maria akizidi kulia. "Mama mkubwa wa wapi? Wewe unamfahamu huyo mgonjwa? Hebu nyamaza tumwombee mgonjwa apone," alisema mama Maria huku akimtoa nje mwanaye Maria aliyekuwa akilia. "Mama, yule ni mama mkubwa, mama yake Alex," alisema Maria. "Unasema mama Alex? Toba, hebu ngoja nikamtizame vizuri kwanza usoni," alisema mama Maria huku akielekea chumba alicholazwa mama Alex. Aliingia akaelekea moja kwa moja kitanda alipolala mama yake Alex. Akasogea hadi kichwani, akamtizama usoni. "Yesu wangu," alisema mama yake Maria baada ya kugundua kweli yule ni mama yake Alex. "Teddy, hebu twende nje mara moja," alisema mama Maria huku akitangulia kutoka nje kwenye kile chumba. Teddy alipatwa na hofu sana. Alihisi huenda yule mgonjwa amepoteza maisha tayari, kwa maana ule mshtuko aliokuwa anaonyesha Maria na mama yake haukuwa wa kawaida. Teddy alimfuata mama yake Maria hadi nje ya chumba, wakaketi kwenye viti sehemu ya kusubiria wagonjwa. Muda wote alikuwa na shauku ya kusikia alichoitiwa na mama yake Maria. Moyoni aliomba isiwe habari ya kifo. Wasiwasi ule ulipelekea Teddy aanze kulengwa na machozi machoni mwake. Alijitahidi kuyazuia, lakini alishachelewa. Machozi yalishuka yakamtiririka hadi mashavuni mwake. "Usilie Teddy mwanangu, tuzungumze," alisema mama yake Maria. "Mama, niambie tu kama mgonjwa wangu amefariki," alisema Teddy huku akilia. "Hapana mwanangu, mgonjwa ni mzima, ila kuna jambo nataka kukuuliza. Kwa hiyo nyamaza tuzungumze vizuri, sawa?" alisema mama yake Maria huku akimpigapiga Teddy begani kumtuliza nyamaze kulia. Baada ya Teddy kutulia, mama yake Maria alianza kumuuliza, "Mwanangu Teddy, ulikutana naye wapi huyu mgonjwa?" "Nilikutana naye barabarani pale kwenye mzunguko wa magari. Aliniomba nimwelekeze hospitali, anakwenda kumuona mwanae," alijibu Teddy. Akaendelea kusema, "Nilimuuliza kama yeye ni mgeni hapa mjini, akasema ndiyo, ametoka kijijini. Nikamwambia hata nikimpa maelezo hataweza kufika hospitali kwa kuwa ni mgeni. Ehe, ikawaje?" aliuliza mama yake Maria huku akimsikiliza Teddy kwa makini. "Nilipomwambia hivyo akawa mkali, akasema yeye ni mtu mzima, hawezi kupotea.
Sikuwa na jinsi, nikampa maelezo avuke kwenye alama za pundamilia ili aelekee barabara niliyomuonyesha. Sikujua aliwaza nini, akaamua kukatisha sehemu ambayo sio pa kuvukia. Akakoswakoswa kugongwa na gari, akarudi nyuma ili kukwepa, ndipo akakutana na pikipiki, ikamgonga, ikamrusha mtaloni, na aliyemgonga akakimbia. Alimaliza kueleza Teddy. Mwanangu, huyu ni ndugu yangu, tulikuwa tunaishi naye nyumbani. Jana alipata habari kwenye gazeti kuwa mwanae amepigwa na wananchi sokoni, yuhoi amelazwa hospitali. Akataka twende tukamuone. Tukamshauri avute subira hadi Jumatatu. Cha ajabu leo asubuhi ametoroka nyumbani. Nafikiri ndio alikuwa amekwenda kumuona mwanae hospitali, alisema Mama Maria. He? Kumbe ni ndugu. Ningejua hilo ningemrudisha tu nyumbani au ningewajulisha. Tatizo sikufahamu. Mnisamee mama, alisema Teddy. Usijali mwanangu, umefanya jambo jema kumleta hospitali. Angekuwa mtu mwingine angemkimbia wala asingejali kumleta hapa, alisema mama yake Maria. Tunashukuru Teddy. Kwa mfano angepewa msaada na watu wengine, ingekuwa vigumu kupata taarifa, hivyo tungepata shida kubwa kumtafuta hapa mjini, aliongezea neno Maria. Maria muda wote alikuwa akiwaza tu matatizo yale. Alianza kujutia kwa nini aliliweka lile gazeti sebuleni hadi mama Alex akaliona. Kwa maana lile gazeti ndio chanzo cha hayo yote kutokea. Kama mama Alex asingeliona ile habari ya Alex, wala asingelipata matatizo yale. Ile habari ndio iliyomchanganya mama Alex hadi kufika kuamua kutoroka nyumbani ili kwenda kumwona mwanae Alex hospitali. Matokeo yake akashindwa kuelewa ni hospitali ipi. Kuelekezwa napo hakuelewa. Mwisho wake akapatwa na ajali ya kugongwa na pikipiki. Daktari mkuu wa hospitali ya mkoa aitwaye Tembe alikuwa ameketi kwenye kiti cha kuzunguka ofisini kwake. Alikuwa ametulia huku macho yake yakitazama juu ya paa. Alionekana kuwa mbali sana kimawazo. Ni kweli, Daktari Kilungu alikuwa akifikiria juu ya hali ya mgonjwa aliyeletwa asubuhi pale hospitali, akiwa amepata ajali mbaya sana ya kugongwa na pikipiki. Mguu wake ulivunjika sehemu ya paja na mfupa ukatokeza kwa nje. Mgonjwa yule alitakiwa apewe matibabu, yaani anyooshwe ule mfupa kisha afungwe POP. Kisha afungwe POP haraka kabla hajarejewa na fahamu zake. Hivyo alijishauri ampate wapi daktari mwenye uguzi ule. Michael ambaye hakuwepo pale, pia simu zake hazikuwa hewani tangu asubuhi hadi jioni ile. Akiwa katika lindi la mawazo, alisikia mlango wa ofisini mwake ukigongwa. "Ingia," alisema Dr. Kirungu huku akijiweka sawa kwenye kiti chake. Mlango ulifunguliwa, wakaingia vijana wawili wa kiume waliovaa mavazi nadhifu yenye kufanana, wote wawili, yaani shati za bluu ya maji ya bahari na suruali nyeusi, huku mikononi akibeba vitabu vya dini, yaani Biblia. "Oh, Dr. Michael, karibu sana kijana wangu," aliongea kwa furaha Dr. Kirungu baada ya kumwona mtu aliyemhitaji wakati ule. "Asante dokta, nimefika," alijibu Dr. Michael huku akiketi kwenye kiti. "Habari za nyumbani vijana?" aliwasalimia Dr. Kirungu. "Salama, pole na kazi baba. Naona leo umeamua kupiga kazi hadi muda huu," alisema Dr. Michael. "Hapana, nimetingwa na kazi tu," alijibu Dr. Kirungu. "Basi sisi twende tukuache umalizie kazi, kwa maana tumekuja kutembelea wagonjwa na kuwafanyia maombi," alisema Dr. Michael. "Ah, ni vyema, na huyo ndo mhubiri?" aliuliza Dr. Kirungu huku akimtizama yule kijana mwingine. "Wote pamoja na mimi pia," alijibu Michael. "Kijana, karibu sana. Na wewe Michael, umeanza lini kuhubiri au unatania tu?" aliuliza Dr. Kirungu. "Muda mrefu sana dokta, sikukueleza tu," alijibu Dr. Michael. "Sawa, tuachane na hayo. Unahitajika kazini muda huu. Kuna mgonjwa alifika hapa, ameumia vibaya sana mguu.
Mfupa umevunjika kisha ukatokeza kwa nje, alisema Dr. Kirungu. Vipi hali yake? Yupo chumba namba ngapi? Aliuliza Dr. Michael. Yupo grade 1, chumba namba 5. Hali yake ni mbaya sana, anapumulia mashine na mguu umejaa sana. Tumekutafuta kuanzia asubuhi hupatikani. Hapa nilikuwa nikiwaza nifanyaje. Bahati nzuri nao umefika, alisema Dr. Kirungu. Sawa mkuu, ngoja nikabadili mavazi nimhudumie mgonjwa. Kaka, unaweza kutangulia nyumbani, nitakukuta baadaye, alisema Dr. Michael. Walitoka mule ofisini kwa dokta. Yule kijana akaondoka na Dr. Michael akaelekea ofisini kwake kubadili mavazi. Ilikuwa kama bahati tu siku hiyo Dr. Michael kwenda kazini kwake kwa lengo la kutembelea wagonjwa. Mama Maria, Teddy na Maria wakiwa wanazungumza, ghafla alimuona daktari mmoja akiwapita pale walipokaa. Akionekana kuwa na haraka, akaingia chumba alicholazwa mama yake Alex. Daktari yule alikuwa amebeba kitu kama kompyuta ndogo. Alipoingia chumbani mule, aliunganisha kwenye switch ya umeme, kisha akavuta waya mrefu hadi usawa wa mguu wa mama Alex. Picha ya mifupa ya mguu ule ikatokea kwenye kioo cha ile mashine. Daktari alitazama kwa muda mrefu picha ile, akatikisa kichwa, kisha kutoka nje ya chumba kile. Ninyi ni ndugu wa mgonjwa kwenye chumba kile? Dr. Michael aliwauliza kina Maria baada ya kutoka kwa wagonjwa. Ndiyo, wote watatu wakaitikia kwa pamoja kama waliambizana. Mgonjwa wenu anaendelea kupatiwa matibabu. Huduma zote atapatiwa na wauguzi, hivyo mnaweza kurudi nyumbani na kesho asubuhi mfike hapa, alisema Dr. Michael. Mama Maria na wanaye walisimama na kuanza kuondoka eneo hilo la hospitali. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Mama Alex atapona mguu wake? Na kuhusu habari ya Alex naye anaendeleaje huko alipo? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama Modo Tifa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis, na pia imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch your feelings.